Halo. Marahaba, nipe muda kidogo maana naona simu zako lakini nimezongwa na rekodi. Hichi kipimo chako cha mara ya tatu, sio? Sasa hivi negative nzuri imetoka hapo, umeshapona. Sasa mzee inakuwaje?
Namshukuru Mungu. Naomba ushauri wako.
Sasa mimi ushauri unatoa wapi? Unatoaje ushauri?
Nasaidia.
Mwite aje atumie naye dawa.
Na anaweza akawa na hiyo shida.
Sasa mnaishi vipi wewe na mke na mume mnafichana kama maadui na mnakaa nyumba moja?
Ujue tatizo nini? Yule mnyanyasaji. Yaani yule mnyanyasaji kuliko mlinzi. Hata hapa kama vipi mimi nina uwezo wa kuondoka.
Una uwezo
Wa kuondoka.
wa kumwacha?
Eh. Ujue babangu au kakaangu, mimi mwanaume nakaribia mwaka kama wa 13. Lakini
Sasa miaka 13 umekaa naye miaka 13 bado unaona hafai na uko naye miaka 13 jamani.
yaani nakomaa na roho yangu kutokana na hili tatizo, kasema hata nikihangaika wanaume watanisumbua na mimi sitaki kuhangaika na wanaume. Kwa sababu tatizo najua mimi nimelipatia wapi. Na yeye akiamua, umeua wangapi si nini? Unaona? Sasa mimi nakaa na nyamaza. Nimeona mimi sijakuua. Hata mimi hata nguo yake sijui nguo ya yule mwanaume. Miaka niishi naye. Alikuwa mlinzi. Sasa hivi amestaafu huu mwezi wa 7, mkataba umeisha wa miaka kama 11 tangia ameanza ule wa miaka 8. Lakini hana hata nyua wa akiba.
Ala. Nzuri, nipe kama dakika 15 hivi.
Sijui na matatizo yangu.
Wewe unaishi kwake, sio?
Yaani mimi naishi kwake lakini kama sio kwake.
Unaishi kwake kama sio kwake, maana yake ni
Maanake kuna kipindi mimi kanikimbia. Mi nahangaika sana kubangaika kama nilivyokuambia kutafuta maisha. Kuna kipindi kuna mchaga tunakaa naye jirani, anasema mchaga sijui kanunua wapi, kaniambia na mimi nitafute hela nipeleke. Mimi nikanywa mgongo, nikamwambia mwambie akupeleke. Hela unayo? Nikamwambia ndio. Kweli akampeleka sehemu, tukaangalia, tukanunua, kanunua. Sasa mwezi wa 10 kama miaka miwili kama huu wa pili sasa wa tatu. Akaambia, oh, mimi nimepata sehemu ya bure. Nikamwambia tusihangaike kwa bure. Wewe umeenda kulima si bure miezi miwili umeshindwa umegeuza. Umeniacha hapo umenikuta hapa. Sasa hivi tena unasema umepata kwa bure. Tujitahidi tubangaize. Kule kwetu tujenge chumba hata hicho. Kwetu ni kwetu, hatutahangaika. Matokeo yake kaniacha kaondoka. Kaniacha na mimba yule mtoto niliyekuja naye siku ile.
halo, salama, hali yako? Hamna neno, akija utawaambia watakuja, utakuja, hamna shida. Nitakutumia namba, mtu utampigia atakuelekeza.
Unaona, hakumsikiliza, akaondoka. Kuondoka akakaa, kaniacha na mimba na yule mtoto afu na mwingine ambaye hatembei.
Hivi hana mema alokufanyia?
Mwanangu ambaye hatembei ni marehemu.
Nakuuliza, hana mema alokufanyia?
Yaani hata yaani siyakumbuki.
Unakumbuka mabaya? Si dunia hii.
Akiwa na 200 atanunua chakula tutakula. Lakini sasa sio mtu wa kuweka akiba.
Si wema huo.
Mpaka sasa hivi kazi hana na hela hana.
Sasa unataka kumkimbia kwa sababu umeshakuwa negative, ndio unataka kumkimbia. Nenda akamwambie bwana,
Kwa sababu ameninyanyasa sana.
Wewe dini gani?
Mimi Muislamu kaka. Nimezaliwa kwenye Uislamu mpaka leo.
Muislamu una roho ya ajabu sana. Mbona roho ya ajabu sana?
Hamna, tena mimi mvumilivu sana. Ingekuwa na roho ya ajabu alivyoniolea yule jirani yangu.
Kauli zako zinaonyesha una roho ya ajabu.
Hamna kaka, ndio maana nakwambia naomba ushauri wako.
Wewe kamwambie ukweli. Bwana, mimi nimeenda kwa mtu fulani, nimemuomba msaada, akanitibu, nimepona. Hebu twende na wewe akakutibu upone. So umeshapona unataka kumkimbia. Sasa maana yake nini? Kwenye uzuri hapakosi kasoro.
Kasoro.
Na wewe unajitetea kwangu wewe mzuri, yule mwanaume hivi, yule mwanaume hivi, lakini na yeye vile vile anaweza kaja akasema yako mengi tu.
Ni kweli. Tena mimi kwenye kosa napenda tuwe wote wawili.
Sasa ushauri, ndoa zenyewe sasa hivi hata ukikimbia mume wa sasa hivi haraka unampata wapi dada yangu?
Lakini kama kwao nilikuwa nawastakia makosa, naweza nikakaa peke yangu.
Kama unakaa peke yako sawa, lakini useme tu unatoka leo kwa mume huyu unaenda kwa mume huyu, huo ni uongo. Kwa sababu ndoa sasa hivi hao mabinti wenyewe hawaolewi. Mabinti wanavaa vimini, wanavaa suruali, wa kuwaoa hakuna. Mradi huyu mnakaa naye na mmeshazaa, kila mtu ana matatizo yake, hakuna alokamilika.
Ni kweli sikatai.
Wewe nenda mwambie bwana, sikiliza, mimi nimeenda kwa T.R.Msigwa, nimemuomba kanitibu, leo negative, nimepona. Sasa ili wote tuwe salama, twende na wewe akakutibu ili muendeleze maisha yenu. Lakini mimi nitamkimbia hata leo. Sasa kwa kuwa wewe umekuwa, yeye mbona hajakukimbia? Si anaenda anarudi, anakimbia anarudi.
Mi ananinyanyasa, anasema mi mgonjwa.
Sawa.
Japo namkatalia.
Lakini si anakunyanyasa hivi, anakuja tu anakuambia mgonjwa, hakuna sababu yoyote ile.
Yaani hata sijui nisemeje.
Wewe ni ubabaishaji.
Sio ubabaishaji kaka. Kama pale mi kama hivi na kama hivi.
Kweli. Mimi si mtu na akili, maana unavyoniambia neno mimi nafikiria kwa nini unazungumza neno la namna hii.
Kaka samahani. Kwa mfano wewe hapo unaweza ukiongea na watu ukimaliza unafuta.
Mimi na nini hii hapa na rekodi, kama mume wako siongee, tuongee ugonjwa kwa sababu na rekodi.
Yeye sasa anaongea na simu kama hivyo miskolu anazifuta. Ukiangalia hamna miskolu. Sasa kwa nini anafuta? Na kuna siku umekuta namba ya jirani.
Kama wiki na zaidi. Nikamwambia hii namba mbona vipi hapa, mbona kila siku ninaona mnapigiana, kuna issue gani?
Mwanamke jirani, si ndio?
Eh, eh.
Sasa ulijiuliza kwa nini anaenda kwa mke mwingine au mwanamke mwingine?
Ndio nikamuuliza, ni mtu ambaye
Wewe ulijiuliza kwa nini mume wako anaenda nje ya utaratibu? Ulijiuliza tatizo lako nini?
ni mtu tu ambaye hajatulia.
Ila wewe ndio umetulia huko vizuri. Sasa mbona unataka kutoka na wewe umetulia?
Mimi namshukuru Mungu. Akangu kaka, mimi nashukuru Mungu nimetulia.
Unanichekesha tu bwana.
Tena hivi nilipopona ndio maana naamua tu hata nikae peke yangu. Kwa sababu sitaki majanga.
Ah, sawa, mimi sikuingilii maamuzi yako, lakini mimi sipendi muachane kwa sababu kwenye ndoa changamoto hazikosi.
Nikosekana
Huyu ana changamoto hiyo, ana changamoto. Kikubwa nachokiona mimi cha maana ni kuvumiliana tu, kwa sababu leo kwake, kesho kwako.
kwangu.
Lakini kiubinadamu, wewe mradi umepona, mwambie mumeo. Kwa nini unamficha mumeo mnaolala kitanda kimoja?
Tatizo ananyanyasa. Umeua wangapi?
Amekunyanyasa miaka mingapi? Umesema una miaka naye mingapi?
Kama sikosei wa 13.
Yaani miaka 13 anakunyanyasa wewe tu mpaka leo.
Ile kuniacha kwenye mafuriko kumwoa jirani, unaona kakaangu amemfanyia kitendo kizuri. Na mtoto ambaye hajiwezi na afu na mimba.
Kwa hiyo alikuacha una mimba, akaenda kuoa jirani.
Eh, eh.
Ndio kosa lake hilo.
Na matumizi ndio hivyo, yani hahudumii mtoto, yani mwenyewe, yani huduma yangu ni hapo jikoni, na siku nyingine unamwomba hana.
Hapo jikoni maana yake nini? Maana yake ufanye biashara ndo ule, uuze chakula, au hapo jikoni tafsiri yake nini?
Ndio hivyo hela ya chakula kama tangia ameanza kuja yani ananunua tu unga. Na mpaka umuombe.
Anunua unga. Halo. Nzuri, nivumilie kidogo dadangu, na rekodi hapo itakuwa shida. Lakini kama mtu hana ndo anaachwa.
Yaani akiwa alivyokuwa na kazi, hata juzi nilikuwa naongea peke yangu. Huyu mwanaume alivyokuwa na kazi, ukimwomba hela hana. Sasa hivi hana kazi, ukimwomba hela hana. Sasa inakuwaje? Inakuwaje?
Kazi kweli kweli.
Najiuliza sipati jibu. Jue watu kweli mtu anakosa. Lakini sio kila siku. Hata juzi kumbukumbu kwa imeisha. Akasema niambia ona mtoto wangu analia nyama hujanunua. Ah, nitakiwa kaende kwa babu yake leo kachinja. Niambia kachinja leo kuna nini? Kuna hakika. Niambia ah, kuna kumbukumbu. Mbona sasa hawajatualika? Ah, hata amenialika lakini nauli iko wapi? Sasa mimi wewe ukiwa na kazi nauli huna. Ukiwa huna kazi nauli huna. Ah, inakuwaje maisha tu tunaendeshaje?
Haya bwana, wewe utajua mwenyewe kama utamkimbia.
Lakini hapo nashukuru hata hivyo, yaani mimi nashukuru kwa sababu kama hivyo nimepona. Nashukuru sana Mungu. Nashukuru sana. Na kama hivyo hospitali sasa inakuwaje? Maana nina midawa full hapo ndani.
Sasa mimi ndo nilokupa hizo dawa.
Sasa ndio naomba ushauri nianzie wapi? Niende nikawaambie. Huenda nisione shida kwa sababu nashukuru kama nimepona. Na shangazi yangu nitamwambia.